Dadaab na viongozi wengine wengi. Vile mlivyosikia, tuliwatetea haki yenu. Tulienda kwa mtukufu Rais, tukaenda kwa waziri wa Interior, tumekuwa na kwa bunge kila mahali. Nafikiri hayo yalisemekana, lakini mimi nataka kushawishi serikali kitu moja. Serikali nataka kuambia mtukufu Rais, waziri na wizara yote na wale wako hapa, wale watu watapata vitambulisho leo ni wachache kulingana na wale wameathirika. Mimi nataka kusema kuna watu wengi zaidi ya hawa wako kwa refugee database, na tunataka serikali iongeze muda ili watu waweze kupata hizo vitambulisho. Ya pili, mara mingi nasikianga watu wengine katika serikali wakisema wanataka kufunga refugee camp. Refugee camp kufunga kwake iko kwa mkono ya serikali ya Kenya. Mimi nataka kusema hivi, nataka Waziri Dado ueleze minister, katika refugee camp ya Dadaab kuna wakimbizi in record zaidi ya 230,000, lakini tunaamini wale wa Kenya wako kwa database ni karibu 70,000, na leo pengine wale watapata vitambulisho na wale wametolewa kwa database ni 20,000. Nafikiri zaidi ya 50,000 bado wamebaki, na kwa sababu watu wengi hawakuamini hili jambo itafua dafu, kwa hivyo hata hawakutaka kuja. Mimi nasema kuna wakimbizi wameoa wa Kenya na Wakenya wameoa wakimbizi. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa mixed marriages. Hawa watoto wao na hawa wameoana wanahitaji kupatiwa sheria ya Kenya kulingana na constitution yetu. Hawa pia wakitolewa, wale watabaki refugees watakuwa wachache wachache mno. Mimi nataka kusihi serikali kutoka sasa tupeane extension na tena tuangalie wale wamekuja kwa sababu ya kuona wale wa Kenya wameoa refugees na wale refugees wameoa wa Kenya na watoto wao, kwa sababu hao pia wanaweza kuwa wa Kenya. Ya tatu, mimi nataka kutoa shukrani kubwa kwa UNHCR kwa sababu hili jambo ilifanyika kwa kushirikiana serikali ya Kenya na UNHCR na pia Kenya Human Rights Commission walikuwa wametetea wale wameathirika katika nchi hii. Mimi nataka kuwapatia hao wote shukrani. Ya mwisho, mimi nataka kuwashukuru wananchi wa Garissa na wale wamekaa mkoa wa Kaskazini Mashariki. Najua wale wameathirika katika database ya refugee, kuna watu wa Tana River, kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Nairobi, kuna watu wa Isiolo, kuna watu kila mahali. Na kwa leo najua hii watu wamefaidika, wako watu kutoka kila sehemu ya Kenya. Lakini mimi nataka kuwasihi wale watapata vitambulisho. Kwa leo najua madaktari, walimu wengi wako na vitambulisho hapa ndani. Na wale watapata, tunataka mchukue hii fursa, mchukue kitambulisho, mchukue voter registration, mchukue kura yenu ili muweze kufanya ile kitu inaitwa civic rights. Waxaan rabaa in yar baan Af Soomaali ku hadlo walaalayaal. Arrintan maanta dhacday waa arrin guul ah. Waxaan sheegay dowladda, waxaan u sheegay intan soo baxday ma ogi dad kaloo fara badan inay weli fara qaxooti ku jiraan. Waxaan ku qiyaasnay ilaa 70,000 oo Kenyaan ah inay fara qaxooti ku jiraan. Inta la keenana ay tahay 15,000, 50,000 ka badanna inay weli fara qaxooti ku jiraan. Dowladda waxaan ka codsanay inay waqti lagu daro oo dadka ayagana faraha laga bixiyo. Waxaa kaloo jira dad isguursaday, qaxooti guursaday Kenyaan iyo Kenyaan guursaday qaxooti. Carruurtooda iyo dadkaaba waxay xaq u leeyihiin in laga dhigo Kenyaan. Kuwaana waxaan ka codsanaa dowladda inay ayagana siisa shalay. Haddii sidaa la suubiyo, xerada qaxootiga wax ku hari doono oo qaxooti ma jiri doono. Dowladda Kenya marka waxaan leenahay arrintaa fursadda ha qaadato, caalamkana waxaa laga heli karaa dhaqaalo fara badan. Marka intaasna hadalka kusoo koobay, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero Mheshimiwa.